Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nina furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza tena kunipa nafasi na kibali niweze kuiona siku ya leo. Ningali hai ili na wewe ameweza kukupa kibali mtoto wa Mungu uweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ungali hai. Mimi na wewe hatujatumia ujanja wowote, sio kwa siasa tungetumia, sio elimu, sio akili na sio fedha ungeweza kutumia ili uweze kuiona siku ya leo au uweze kuifikia saa hii ambaye uko nayo mahali popote ulipo katika utoa pande nne za dunia. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, tunajua wengi walitamani kuiona siku ya leo kufika saa hii, lakini hakuwezekana. Wengi wameisha badilisha majina yao kuitwa marehemu. Kuna ambao katika muda na saa hii wako katika mazishi, kuna ambao wako katika vilio, kuna ambao wamekosa ndugu zao, rafiki zao, kuna ambao katika muda na saa hii wako katika masikitiko kwa ajili ya ndugu zao. Lakini ndio maana tunajua kila mara ninasema tuungane na walio katika wanaolia, wanayo na hata marehemu tusiwape kisogo, lakini tushirikiane nao na wanaoomboleza tushirikiane nao, tuunge mkono, tufarijiane kama maandiko matakatifu anavyosema. Na ndio maana mtoto wa Mungu tuseme kwamba sio kwamba sisi tulikuwa bora zaidi au sio kwamba tulikuwa wakamilifu kabisa au watakatifu, lakini nataka ujue na utambue kwamba ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili zake, ili niione siku ya leo, ili uione siku ya leo wewe, ili uifikie saa hii, ili mapenzi ya Mwenyezi Mungu atimilike. Tumupe utukufu ili nami ili niweze kuendelesha tena na huduma yake. Na ndio maana ameona kwamba imempendeza nipate nafasi hii, mtoto wa Mungu, nikuja kukufariji muda na siku ya muda na huyu, nikuletee neno ya matumaini, nikuletee neno ya faraja, ili Mungu akijua kwamba, ukijua kwamba Mungu anakupenda. Lakini kabla ya kuendelea, mtoto wa Mungu, basi tunahitaji Roho wa Mungu akatawale, atawale nafasi hii, atawale utakapoenda kusikiliza neno la Mungu, akatawale utakapoomba pamoja nami, aweze kuonekana. Haijalishi uko wapi, uko ofisini, utakuwa nyumbani, mahali popote utakapokuwa, lakini utakapokuingia katika maombi na ukiomba pamoja nami, ili uweze kumwona Mungu, ili Roho wa Mungu muone, ili mkono wa Mungu ukutane na wewe, mtoto wa Mungu, mahali ulipo. Basi tunaenda kuomba, tuombe kibali kamili. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu kwa neema na fadhili zako ambazo umeweza kutuwezesha ili tuweze kuiona siku ya leo, tuone mchana wa leo, tuone asubuhi ya leo, tuone jioni ya leo. Ni kwa neema tu Baba, tukuwa bora kuzidi wengine, lakini tunakutukuza, tunakuhimidi. Kila jambo nalifanya kwa makusudi yako ili tukuheshimu. Wewe ni mtakatifu, hakuna Mungu mwingine, na tena hakuna Mungu mwingine atakapokuwepo. Basi ndiyo maana ninasema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu Jehova. Nami ninajinyenyekesha mbele zako Bwana Yesu, ninaanguka chini ya msalaba wako, ninasema nipeleleze, peleleza moyo wangu, moyo wangu uko wazi, siwezi kuja mbele zako bila kuwa Bwana upata kibali kamili, ili niweze kuinua mahitaji na kuleta mahitaji ya watoto wako taifa tofauti katika pande nne za dunia. Bwana, ninaomba nifanyange, nikanyage, unishike mkono wa kuume. Ninaomba ukuwe pamoja nami, takasa moyo wangu, fua moyo wangu, nami nitafuika kama mfuaji anavyofua moyo, anavyofua nguo. Sifikie siafa mbele ya utukufu wako. Wewe ninajua wewe ni mtakatifu, na ulisema utakuwa pamoja na walio watakatifu.
Naomba unioshe, unirehemu, nifinyange, nikanyange Jehova, usiniachilie kamwe. Sina mwingine, ninasogelea Bwana. Ninaisha katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora. Ninakanyaga katika ardhi ambayo inatenda, inatoa harufu ya dhambi. Bwana angalia, tunatazama tu tunaona ni machafu, ulimwenguni umechafuka. Ninatazama basi nioshe, nitakase, nifinyange. Ninatamani Jehova usogelea utukufu wako. Uliumba binadamu tangu mwanzo, ukitaka kuwe mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Asante kwa damu yako ya utakaso Bwana Yesu. Asante kwa damu yako yenye nguvu. Asante kwa kuniosha na kunitakasa na kunisafisha na kunipa kibali kamili. Basi nikubalie nimulete msikilizaji wangu ambaye anajinyenyekesha huyu, anaosogelea kiti cha huruma, anaokuja mbele akiomba msamaha, akilia, akisikitika kwa ajili ya makosa aliyoyafanya, akiyaona maovu mbele zake, akiyachukia, akiomba Bwana muweke upya, umunyunyuzie maji safi, umutakase kwa damu yako ya thamani, damu yake iliyotokea ruwavuni, umufanye kiumbe kipya, umuoshe, murehemu, umuoshe dhambi zake, mufyanyange mtoto wako ili uweze kumuponya, ili uweze kumsimamisha, ili uweze kumujibu, ili uweze kumletea amani ndani ya familia yake. Muhurumie Bwana Yesu na umsafishe. Kwa kulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Ninaomba mtoto wako wa kiume na kike, maombi yake asigewe kuwa kelele mbele ya uso wako Bwana. Naomba ukamrehemu, damu yake ikamdondokee, matone yakamdondokee. Asante Bwana Yesu kwa yule ambao unaenda kuwahurumia na kuwaosha na kuwatakasa. Basi Mwenyezi Mungu, ninaomba unijaze maarifa na hekima. Achilia Roho wako atue juu yangu. Niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako. Mimi si niko chochote, niruhusu niwe chombo na wewe ukafanye kazi yako, huduma yako ndani yangu. Bwana, maneno uliyoyaweka ndani yangu Bwana, nakusihi nisiongeze au nisipunguze. Yale ambayo umekusudia niyaseme, watoto wako wayasikie, basi waende kuyasikia, na yale ambayo ukutaka leo wasiyasikie, wasiyasikie. Ndio maana ninasema nisiongeze au nisipunguze. Achilia Roho wako awe juu yangu, aniongoze na aniwezeshe kama vile unavyotaka. Tawala, fungua moyo wa msikilizaji wangu na waenda kusikiliza Bwana neno lako. Ninaomba Bwana Yesu kamfungue Bwana, neno lako ni taa, ikakuwe taa ndani ya maisha ndani yake, ikakuwe taa ya kumwangazia anapopita mahali popote alipo, imuinue tena, imutie nguvu tena, imuponye, imuponye, imletee amani, imletee faraja. Ni neno lako Bwana. Nina imani kwamba neno lako tena kuzaa matunda, matunda ya kudumu kutoka katika mataifa tofauti kwa watoto wako wa kiume na kike. Basi ninafunga milango yote ya kuzimu. Tanda neema juu yangu Bwana Yesu. Achilia mwangaza wako ukafunike mahali hapa. Achilia malaika wako wazunguruke mahali hapa. Asante Bwana Yesu kwa kunenda utenda. Funga milango yote ya kuzimu. Ibilisi akasikia na malaika wake wote. Hana mamlaka, hana uwezo. Ninatengua kila aina, kila nguvu ya ulemevu shetani na utawala wake wote. Ninavunja, ninaamuru na kuifunga milango yote kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Rika saka rakatako roko sirikatako rakatako rika sako. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante Mungu, unatosha, wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba mtoto wa Mungu muda na saa hii ni kwa neema tu kama nimekwisha sema, lakini kuna neno ambao Mungu anakuletea ili wewe ambao umekata tamaa, wewe unaona kwamba imekwisha, wewe uko unateseka na magonjwa katika muda na saa hii, wewe uko hoi, wewe unaona huione kesho yako, wewe umeona kwamba Angalia watoto wako, kuna shida muda na saa hii. Angalia kazi imeisha, angalia umeomba kazi namna gani, lakini umekosa. Unatoa machozi, umefikia wakati unasema, je, Mungu yupo? Je, kuna Mungu? Lakini leo kuna neno na kuja kuelekeza kwamba Mungu wetu yupo. Kama tuna Mungu mbinguni, na Mungu wetu ana uwezo wa kutenda jambo lolote analotaka duniani, mbinguni na vilindini. Na ndio neno itakapoweza kutuongoza siku ya leo. Tumusifu Yesu Kristo. Basi karibuni mtoto wa Mungu katika neno ambayo itaweza kutusaidia katika siku ya leo. Inatoa katika Zaburi ya 135. Nitasoma mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Najua hakika kuwa Mwenyezi Mungu ni mkuu, Bwana wetu ni mkuu juu ya miungu yote. Mwenyezi Mungu hufanya chochote anachotaka mbinguni, duniani, baharini na vilindini. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno hili ni neno fupi tu, lakini nakuja kukusaidia na kukutia moyo. Ujumbe huu unakuja utia moyo wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye unafikiri kwamba Mungu hawezi tena, kwa ajili ya mateso ya magonjwa, kwa ajili ya shida ya ndoa yako, kwa ajili unaolifanya liende, kwa ajili ya matatizo katika masomo yako hapo darasani unapokuwa, au uchumi wako uende, unaona ni matatizo na maana unapofanya kazi. Angalia umelia muda mrefu kwa ajili unaitwa mutasa, unatoa machozi. Kuna wakati unaingia chumbani mwako unalia, unalia, unasikitika unapotazama wengine wakikuwa na watoto, unapotazama wengine wakikuwa na wanalea watoto, au unaposikia wanavyokutukanana, wanavyokuambia wewe ni mutasa, wewe hauna mtoto, ukaona kwamba Mungu amekusahau. Lakini nina habari njema mtoto wa Mungu, nina uhakika kama ukiendelea kusimama, ukisimamia neno, ukiendelea kuamini kama Mungu wetu anatenda, atakutendea makubwa. Tazama neno la Mungu katika Zaburi ya 130 ndiyo mstari wa 5 inasema kwamba ninamtumaini Mwenyezi Mungu. Wewe unamtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako? Una imani na neno lake? Una imani na neno la Mwenyezi Mungu? Una imani mtoto wa Mungu? Wewe unaoitwa mtasa, wewe unaoteseka, wewe unaingia chumbani unalia, unatoa machozi kwa yale ambayo unayasikia. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana siku ya leo ninakuletea faraja ili uendelee kusimama, endelea kwenye magoti, upiga magoti, endelea kuomba, endelea kukesha, usichoke. Jina la Yesu lipewe sifa. Mungu wetu ni yule yule alivyokuwa jana, leo na kesho hata milele. Wahebrania 13 mstari wa 8. Yeye habadilike, ni yule yule. Hakuna jina lingine tumepewa, hakuna jina lingine binadamu amepewa chini ya jua isipokuwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ndio jina tunakombolewa. Tunakombolewa kwa jina hilo, jina la Yesu Kristo Nazareti. Na ndio maana inatupasa kuwa na amani na matumaini. Usiogope mtoto wa Mungu, endelea kuwa na matumaini, endelea kuamini Mungu wetu anatenda. Mungu wetu ana uwezo wa kuweza kukusaidia, wa kuweza kukomboa. Haijalishi hali ni ngumu. Na ndio maana ninakuambia usiogope, lakini uzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo hajashindwa kamwe. Na ndio maana siku ya leo tunasikia neno hili inakuja kutusaidia tena, inatuambia waziwazi kama hakika najua, hakika kuwa Mwenyezi Mungu ni mkuu, Bwana wetu ni mkuu juu ya miungu yoyote. Mungu wetu ni mkuu juu ya miungu yoyote, juu ya kila kiumbe, juu ya kitu chochote kilipo duniani, kilipo mbinguni, kiliko vilindini, kiliko chini ya dunia. Mungu wetu ni mkuu. Kiliko chini ya bahari, Mungu wetu ni mkuu. Unaamini hilo mtoto wa Mungu? Unaamini hilo baba, mama, kijana, binti, wewe ambao katika muda na saa kunateseka, Ambao unatoa machozi, na wengine wamepromosha mimba. Na leo kuna roho inaniambia niombee wale ambaye mara nyingi alikuwa anapromosha mimba. Unapata mimba inapromoka, imekuwa wa kwanza imepromoka, wa pili anakaribia uzaliwa inapromoka, wa tatu hivyo hivyo. Lakini leo ninakuombea, au wa kwanza, mzaliwa wa kwanza amepromoka, leo mwambie Yesu huyu wa pili, wewe ulio mjamzito, mwambie huyu ni mtoto wako nataishi. Pepe ya upromosha mimba na tangamia. Jina la Yesu lipewe sifa. Nitakapokwenda kuomba, we kwa imani weka mkono wako kwenye tumbo. Wewe ambaye weka kwenye tumbo lako, wewe ambaye una tatizo ya kupromosha mimba, vile vile na yule aliyomtasa ambaye ulikuwa unalia machozi, unaposikia maneno unaingia chumbani unatoa machozi, unalia, unasema Mungu wangu mbona umeniacha? Lakini neno la Mungu linasema kwamba mtumaini Mwenyezi Mungu, mtumaini Mwenyezi Mungu. Kama hilo neno nimekuambia Zaburi ya 130 mstari wa 5, mtumaini Mwenyezi Mungu, uwe na imani, uwe na imani, mtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote. Uwe na imani, uwe na imani na neno lake. Mungu wetu ni mwema, tuna Mungu mbinguni. Mbona unafadhaika? Mbona unaishi kama kuna Mungu? Mbona unaishi kama yatima? Unalia hata yatima. Najua tuna baba wa yatima, tuna mume wa wajane. Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ni Mungu asiyopungukiwa, ni Mungu wenye nguvu, ni Mungu wenye mamlaka, yeye asiyobadilika. Jana tulisema yeye mawazo yake si ya mawazo ya kibinadamu, anayoyatenda binadamu hawezi kupinga. Na ndio maana niisema tena, nawaambia tushukuru Mwenyezi Mungu kila mara, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ninasema Mkristo au ambaye amepokea wokovu anapaswa kuwa na haya matatu. Nilisema kwamba kuwa na furaha, furaheni daima, na kuomba, kusali kila wakati, na kuwa na shukurani kwa kila hali. Jina la Yesu lipewe sifa. Nilisoma katika Wathesalonike, waraka wa Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Ndio utaona tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila nyakati, kwa kila tatizo. Inawezekana unanisikia uko katika hali ngumu. Unaweza usema mtoto, mbona unasema tumshukuru na niko nateseka? Mbona nimeteseka mwaka muda huyu? Usipomshukuru Mwenyezi Mungu utamshukuru Mungu, au usipomtegemea Mungu utategemea mizizi. Mizizi naoza. Mganga wa kienyeji kuna wakati atakufa, atafariki. Ninakumbuka mtumishi Jesca Joseph alivyokuwa anasema, alisema maana alikuwa anafundisha akasema kwamba kuna mmoja baba aliyokuwa amezoea, alikuwa mzoezi wa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna mganga wa kienyeji alikuwa anamzoea, anaenda anamtolea mbuzi, anamtolea kuku, anauza ng'ombe yake, anamupa kila kitu, anakuwa maskini. Anafika wakati wa mavuno, mavuno yote nakusanya, anapeleka, anaposikia kichomo, anajua hapa nimeshikwa, anakimbia kwa yule mganga wa kienyeji. Halo, na wewe ni mmoja wa hao. Wewe ni mmoja kama huo baba. Inawezekana unanisikia na wewe ni mmoja wake. Unaoenda usiku na unajificha ndani ya kanisa, unajificha ndani ya madhabahu, unategemea Mwenyezi Mungu, unategemea na miungu. Haiwezekane. Leo ninakutuma baba, chagua mmoja, chagua Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, au chagua mizizi, lakini sitegemee mabwana mawili, haitawezekana. Haitawezekana. Na ndio maana ukisoma katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 19, Mungu anasema kwamba ninajua maisha yako, ninakujua, ninajua wewe hauko baridi, hauko moto. Ingekuwa heri kukiwa kimoja kwa hayo, ukikuwa baridi au ukikuwa moto, lakini kwa kuwa uko furugu furugu, nitakutapika. Unataka leo Mungu akutapike?
Unataka leo Mungu akutapike? Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana kibaba huyo mmoja aliendelea kenda kenda na peleka kila kitu, anamaliza mali yake, watoto nakuwa kuwa na njaa kwa sababu kila kitu inapelekwa kwa mganga wa kienyeji. Ametegemea mizizi. Na siku moja alienda akakuta kuna kelele, watu wanalia, watu wanapiga kelele, wanalia. Akauliza ule baba, je, kuna nini? Mbona watu wanalia? Mbona watu wanasikitika? Na akawaambia, akauliza kuna kitu gani kimetokea? Na akasema kwamba hakika ule mganga wa kienyeji amefariki. Na yule akaanza kupiga kelele akalia, akasema ninakwisha, ninakufa, ninakufa, mategemeo yangu yote yamekwisha. Jina la Yesu lipewe sifa. Mutegemee Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye hafe, yeye ni wa milele. Usitegemee mizizi, usitegemee miungu mingine. Tuna Mungu mmoja, Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Na ndio maana tumesikia hakika Mungu ni mkuu juu ya miungu yote. Mungu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, ni mkuu juu ya miungu yote. Mwenyezi Mungu hufanya chochote anachokitaka mbinguni, duniani, baharini na vilindini. Ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kutoa mahali ulipo. Haijalishi uko katika gereza, uko jeri, haujui kesi yake inaendeleaje, haujui. Lakini mara ngapi unapiga magoti hapo hapo jeri? Mara ngapi unaomba, umenyanyasiwa, umepelekwa bila kufanya jambo lolote, umenenewa mabaya, umesemewa uongo. Endelea kuomba Mwenyezi Mungu, endelea kuomba kumtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu wetu ana uwezo, ana uwezo wa kutoa, ana uwezo wa kuokoa. Ni Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka. Hafananishwe, hafananishwe na kitu chochote, hafananishwe na mtu yeyote. Mungu wetu wenye nguvu. Unaamini kama tuna Mungu mbinguni? Unaamini Mungu wetu halali? Haijalishi ibilisi na yeye halali. Na ndio maana ninasema kama umekubali kumfuata Kristu, umejitenga na uovu, umejitenga na waganga wa kienyeji, umeacha kiburi. Ninashukuru wengi wanaosema kwamba nilikuwa mzinzi, nilikuwa na zini, nilikuwa sijui, nilikuwa nimezini na watu wa kulinganaje, lakini nimefika wakati naona kwamba ni lazima nitengeneze maisha yangu. Ninajua maumbile haya hataoza, kimwili ninachokivaa kinanidanganya. Jina la Yesu lipewe sifa. We unasemaje baba? We unasemaje binti? Unasemaje mama? Ungali katika kundi ya makahaba. Wewe ambao unamsaliti mume wako, unamsaliti mke wako, unajificha, unajificha uso wa binadamu, lakini kuna uso ambao huwezi kuficha. Uso wa Mungu unaona. Mungu anaona mbinguni, Mungu anaona duniani, Mungu anaona vilindini, Mungu anaona baharini, Mungu anaona chini ya dunia. Hautaweza kujificha. Utajificha, utajificha binadamu, lakini hautajificha mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hutajificha, hutamficha Roho wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi kumficha siri yoyote. Yeye kazi yake ni kufichua siri zilizofichika. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndiyo maana mtoto wa Mungu, katika siku ya leo ninataka neno hili kupe moyo. Wewe ambaye umekubali kupokea wokovu, ambaye umemwamini Kristu, ambaye umejitenga na uovu, ambaye umeacha, ulikuwa mzinzi lakini leo hautaji katika kundi hilo, umefuta jina lako zamani. Hauishi katika ukubali, au katika ule mtu wa kale, umeuondoa ndani ya moyo wako. Una moyo mpya, ulikubali ukawekewa moyo mpya na Kristu. Jina la Yesu lipewe sifa. Leo uko huru, leo uko na furaha, leo uko na shangwe. Umeacha, umeondoa jina lako ndani ya vikundi vya wizi. Ulikuwa unawaka hasira, hasira na kiburi, lakini umevitupa. Leo umepata utulivu, leo una hekima. Ulikuwa na majivuno, lakini leo umeelewa kwamba hata mambo yako uko nayo, mara uko nazo. Nimekuja na mikono tupu, sijaleta jambo lolote. Mimi nitarudia na mikono tupu. Sijui nawe utaendaje, lakini naamini kama na utarudia na mikono tupu. Ninasema kila mara, Isikuwe gari yako nzuri isababishe kuwa na majivuno au kuwa na kiburi. Isikuwe biashara vyako, isikuwe biashara vyako, isikuwe nyumba yako, isikuwe elimu yako, isikuwe cheo chako kikusababishe kuwa na majivuno. Kwa kuwa leo Mungu akiondoa pumuzi, cheo hakitakuwepo tena. Ile gari nzuri utaweza kuitembeza, ile nyumba utaweza kwenda katika nyumba ile. Na ndio maana Ibilisi anafunika, anafunika, anafanya binadamu akuwe kipofu asijue. Ndugu zangu, tunavaa kimwili. Hii mwili tunavaa unatudanganya. Hii mwili, maumbile ya nje yanatudanganya. Maumbile ya nje yanakudanganya mama, binti. Unajiona kwamba unasema ni mzuri, unadanganywa Ibilisi na kuambia ni mzuri, na inakupeleka kwenda ufanya uzinzi. Unavyoambia we ni mzuri, na unaongeza, unawaka mwili, tamaa inaongezeka. Lakini leo nina neno lako. Badilisha mwendo wako baba, badilisha mwendo wako mama, badilisha mwendo wako binti, badilisha mwendo wako kijana. Kabla ungali unaishi, kabla ungali na muda. Hakika Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni wenye rehema. Mwende atakurehemu, atakusamehe, atazifuta, hata angalia umezini mara ngapi, hata angalia umeua namna ngapi. Ukikubali kuacha ushirikina, ukikubali kuacha uzinzi, ukikubali kuacha uchawi, kuacha uongo, atakusamehe, atakufanya kiumbe kipya. Inawezekana unaniona, lazima ukweli nikuseme. Siwezi ngaacha kusema. Ukikuwa katika hali hiyo, wengi wanaisha kikuwa mauti. Unaona na mavaa masuti, wanatembea wamevaa vizuri, unaona wana heshima, lakini wanatembea wakikuwa mauti. Kwa kuwa wamevaa mwili umejaa uzinzi, umejaa uzinzi, umejaa rushwa, wizi. Leo Yesu akikuja kunyang'anya roho yako, naenda wapi? Ananiambia nitengeneze moyo wangu kila mara, nitazame kila mara. Na ndio mara kila mara ninasema ni lazima nitafakari juu ya mwisho wangu. Mimi niseme mwisho wangu utakuwaje, na nitaogopa dhambi. Na wewe ukitafakari juu ya maisha yako, juu ya mwisho wako utakuwaje? Je, gari nitaipeleka? Yale manyumba nitayapeleka? Kwa nini? Na utamupa wakati Mwenyezi Mungu. Utatenga muda wako vizuri, utatengeneza muda wako, utakuwa na wakati ukaa kwenye miguu ya Mwenyezi Mungu na kumsikiliza Mungu na kumwabudu na kumusifu na kumuinua. Jina la Yesu lipewe sifa. Ibilisi ndugu yangu anatudanganya, anatuonesha mambo haya ya ulimwenguni ambaye anaishi, anateketea katika muda mfupi tu. Na ndio maana ninakualika baba, binti wewe unaoitwa kahaba, binti wewe ambao katika muda na saa hii inawezekana au wewe uko nyuma na maisha ya kidunia unashughulika. Jana nilisema musishughulike, musihangaike, musikuwe na wasiwasi juu mtakula nini, mtavaa nini, mtavaa nini. Hayo yote nahangaikia wale ambao hawana mfahamu Mwenyezi Mungu. Hangaikia kwanza ufalme wa Mwenyezi Mungu na matakwa yake, kumjua Mungu, kumfahamu Mungu, na ukamupende, ukuwe mtoto wake, naye atakupenda, hatakuachilia kamwe, atakusaidia, atakuokoa, atakuwa pamoja na wewe katika changamoto, katika shida yako, ataingilia. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndio maana ujumbe wa siku ya leo, mtoto wa Mungu, ujumbe wa siku ya leo unakuja kusaidia. Basi endelea kuomba, endelea ukubali kubadilika, endelea ukubali kama tuna Mungu mbinguni na Mungu kama na uwezo kutenda mambo yoyote anayoyataka. Haijalisha ni magonjwa amekutesa namna gani, haijalisha kwera uione kesho yako, haijalisha umelia, umeitwa mtasa, unatoa machozi kila mara, unaingia chumbani mwako unalia, unavyosikia maneno wanaokuzungumzia ni kweli na kusikitisha na unalia, lakini usikuwe na manunguniko, mutegemee Mwenyezi Mungu. Na ukiamini kwamba tuna Mungu na Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anatenda makuu na maajabu. Mungu wetu habadiliki. Waliomtegemea, tazama kizazi kilichomtegemea, kilichokuwa waliokuwa watasa, waliokuwa wamaskini, waliokuwa nalia, waliokuwa wagonjwa. Nani aliondoka mbele ya Yesu hajaponywa? Ni nani aliyotoka mbele ya Yesu hajaponywa? Aliyemwendea akamwomba msamehe mrehemu, halafu Yesu akaacha kumrehemu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndiyo maana mtoto wa Mungu, katika siku ya leo ninaomba na ukajifunze, uwe na imani, ujue hakika uko na shida, una changamoto fulani ndani ya watoto wako, ndani ya kazi yako na masomo yako, umaskini, shida na matatizo, haukuna uelewano, mimba zinapromoka, magonjwa yamekutesa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya diabeti, ya presha, magonjwa ya mahini, magonjwa ya mapepo na ukubali leo alipuka toke ndani yako, akuachilie uwe huru. Kila mara una magonjwa, mapepo ya kifafa, unaanguka. Mwambie Yesu imekwisha. Mwambie ile pepo ya ukulipisha kila mara ikaripika, ikateketezwe, ikaondolewe. Umemeza madawa umechoka, umemeza madawa umechoka, hakuna msaada. Umeenda kwa waganga wa kienyeji, umetegemea waganga wa kienyeji tena haujapata msaada, lakini Yesu anakuambia njoo, kubali, kubali kumwamini, kubali kujitenga na uovu. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndiyo maana kila mara ninakukumbusha, na kabla sijaomba, mtoto wa Mungu, ninajua kila mara ninasema jijengee nyumba yako mbinguni kwa kuwatazama, kwa kutenda mema, jitenge na uovu na kusaidiana na kuangalia walio hao wayatima, hao wajane, hao maskini, hao wanaoteseka. Hapo ndipo Mungu anavyoonekana. Hapo kuna neema, kuna neema kubwa ambayo imefichwa ndani ya kuwalisha wa maskini, ndani ya kuwalisha mayatima, ndani ya kuwalisha hao wajane ambao hawana kitu, ya kuwatazama walio wagonjwa hospitalini, kuwatazama, tusaidiane, tufarijiane, tuombeaniane. Ndiyo matakwa ya Mwenyezi Mungu, ndiyo Mungu anayotaka, na tumheshimu na tuone kama tuna Mungu mmoja peke, Mungu wetu wenye nguvu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye hapungukiwe, atatusaidia, atakutoa mahali katika hali uko nayo, hata najua unaolitamani, kama unaoyatamani anaendana na matakwa yake. Haijalisha, ameweka saa usiku ya kuweza kujibu, ya kukufuta magonjwa. Basi tunafika kipindi kizuri tena. Ninaomba maneno haya, ninaomba neno hili ikusaidie, ikutie nguvu tena, uone kama Mungu wetu ipo mbinguni masaa 24 kwa 24, anashughulika kwa ajili yetu, kwa ajili ya wewe baba, kwa ajili ya wewe mama, kwa ajili ya wewe kaka, kwa ajili ya wewe binti. Mungu wetu halali yupo kwa ajili ya wewe. Ukimubalia, ukimupa nafasi, muruhusu Roho wa Mungu, Roho wa Mungu aingie ndani yako, utakuwa kiumbe kipya kama nilivyosema kipindi kilipopita. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio watoto wa Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 14, ndiyo watoto wa Mungu, ndiyo watoto wa Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi ya machache aendelee kujenga na kuinua imani yako, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Amina. Ninaenda katika kipindi kingine cha kuomba. Naomba kwa ajili yako, kwa wale waliotuma mahitaji yao, kwa ajili ya walio wagonjwa, wagonjwa wa roho na wagonjwa wa kimwili. Ninatamani sana, kila mara ninasema, ukipona roho na utapona mwili. Kinachosumbua na mara nyingi ni kupona roho. Ukipona roho una uwezo wa kupona mwili, lakini kabla hujapona roho ni vigumu sana kuweza kupona mwili. Haleluya, haleluya. Basi nilisema kwamba leo ninaenda kuombea wale ambayo wanapromosha mimba.
Ninaomba tena kwa ajili ya wale walio katika muda na saa katika matikisiko, kwa ajili ya ndugu zao kuwasindikiza walio katika vilio. Mungu awatie nguvu. Ninaombea tena wale ambao nasema ni mgonjwa na wale waliotuma mahitaji ikiwa wagonjwa, basi enda kushika mkono mahali pale unapoumia. Haijalisha, ninajua kwamba kuta zinaanguka, wewe ulikuwa unateseka, unasikia vichomo ndani ya ruwavuni mwako, unasikia pumuzi zinakatakata, lakini pepo ya mauti inaenda kutoweka. Omba pamoja nami, ukaite damu ya Yesu pamoja nami. Ita damu ya Yesu kutembelee. Anza kuita damu ya Yesu. Basi inua mkono wako kwa ishara. Weka mkono wako ambao unaumia mwili wote, weka kwenye kifua chako. Ita damu ya Yesu niponye, nirehemu, nisafishe, ponya roho na mwili. Weka mahali panaumia, weka kwenye mishipa yako naumizwa na macho, shika mahali hapa, weka kwenye tumbo lako. Wagonjwa wa tumbo walio na vidonda tumboni, wanaosumbuliwa na estoma, wanaosumbuliwa na magonjwa mengine, vile vile tena na wajawazito, weka mikono kwenye tumbo lako. Na wale wanaopromosha mimba pia, pepo ya kupromosha mimba itaenda kuteketezwa katika siku ya leo, itaangamia. Utazaa, utajifungua salama, utajifungua salama. Aliyo na uwezo ni Muumbaji. Kila ambacho Ibilisi amepanda, mmea ambaye ameweka, unaenda kuongolewa. Mwekee yule aliye mgonjwa tena. Weka mahali ambapo mkono, mahali ambapo umefanywa operation lakini hakwenda sawa, kuna madhara, unaendelea kuwa na maumivu. Mwambie Yesu, kwa nina matumaini na damu yako, nina matumaini na neno lako. Unganisha mishipa yangu, unganisha minofu yangu, unganisha mifupa yangu. Yeye ndiye anaweza kukamilisha kila ambacho hakijakamilika. Mwachie. Umeenda kwa waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji, umeteseka hospitalini, lakini imeshindikana. Leo unaona kwamba imekwisha, lakini nimesema kuna Mungu, Mungu mkuu aliyo juu ya miungu yote, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kwa damu ya mwanake Yesu Kristo inaleta amani, inanena mema, inaenda kukufariji, inaenda kukufuta machozi leo, inaenda kurudisha amani, inaenda kukuponya. Nilisema tena, kama unasumbuliwa na vitu ndani ya tumbo lako, ndani ya mwili wako, wengi wanasema nasikia mimi natembea tembea, vinaangamizwa kama wengine vilivyoangamizwa, na siku ya leo inaenda kuangamizwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya mwana wa kondoo ninaenda kufuta. Tunaenda kuomba, usijiachilie kamwe. Mwekee mgonjwa huyo kwa imani. Usitazame ni magonjwa gani, usitazame ni ukuu wa matatizo gani. Piga magoti kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kuiombea amani. Angalia leo hamulale pamoja na mume wako. Angalia leo, angalia shida, matatizo, machonganyo maisha ingia ndani ya familia yako, lakini shetani aiachilie ndoa yako, aachilie familia yako. Heri yule aliyokwenda chumbani mwake, chumba kimoja na unalala chumba chako, murudie kuungana tena. Anaunganisha ni Mungu, awafanye kiumbe kipya, awawezeshe tena, muwe na amani, na ibilisi angamizwe, na yule aliyokuwa anachongea ahaibike, afezeheke, na Mungu sifa na utukufu na shukurani vikamrudilia Mungu wetu wenye nguvu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, Baba, nimesema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako likuwa wazi na kuja kuwajenga watoto wako wa kiume na kike. Neno lako limekuja kuwafariji, limewatia moyo tena, limewarudishia tena matumaini waliokuwa wamekata matumaini. Asante kwa neno hili naenda kuzaa matunda. Asante kwa neno hili ambayo imewafariji watoto wako. Basi ninawaleta Watoto wako kwa ajili ya neno hili Bwana, ngikuwa ngijua kama hakika wewe ndio Mungu Baba juu ya miungu yote, haijakuwepo Mungu mwingine, hatakuwepo Mungu mwingine tena. Basi ninawaleta watoto wako walioteseka, walioteswa na matatizo ya kupromosha mimba. Mama huyu aliyemba ameisha promosha mimba mzaliwa wa kwanza, hakuweza kumpata. Hainawezekana amepromosha na mimba ya pili au ya tatu, lakini muda na saa inasema simama mwenyewe Yesu. Mume ambao shetani pepe ya kupromosha mimba ende kuangamizwa. Na tena usisahau na huyo anaitwa Mutasa, na huyo anaitwa Mutasa anahitaji kujifungua salama, aliyomkuwa mjazito. Bwana, ninawaleta mikononi mwako. Tazama Yesu, usinyamanze kimya. Nina imani na neno lako, nina matumaini na neno lako. Neno lako lina uwezo wa kutenda makuu na maajabu. Wewe ndio una uwezo wa kuamuru unalolitaka mbinguni, duniani, vilindini, chini ya baharini. Ni wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nami niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya heshima yako Bwana, ili uweze kutukuzwa. Basi naomba katembee. Nina imani na damu ya mwanako Yesu Kristu. Achilia damu yako itembee ndani ya tumbo za wamama wajazito waliokuwa na matatizo ya kuporomosha mimba, wanahitaji kujifungua salama, wanahitaji kujifungua, wanahitaji kupata ujazito. Achilia Bwana Yesu damu yako, achilia Bwana Yesu damu yako, damu yake ikapite, ipite ndani ya tumbo, ikaongoe mumea ambao sio mumea wako, sio mumea ujapanda, ukaondolewe. Pepo ya kupromosha mimba ikakimbie, inaanza kutikisika. Angalia anatikisika, angalia kwenye anapiga kelele, hawezi kuachilia. Achilia mama huyo, achilia toka mahali hapo. Huyo sio mtoto wako, hiyo sio mtoto wako, hiyo ni kiumbe cha Mungu, hiyo ni kiumbe cha Mungu. Ondoka, achilia, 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 achilia mama huyo, achilia, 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 toka katika muda na saa hii. Ninakuamuru, ninakuamuru wewe pepo, wewe pepo unaosababisha kuharibisha mimba, wewe pepo chini, ninakuamuru muda na saa hii ndani ya mama huyo ameteseka. Mtoto wa kwanza umeporomosha, mtoto wa pili na mtoto wa tatu, lakini wa nne ninakuamuru huyu sio mtoto wako. Uliporomosha wa kwanza, wa pili si wako, uliporomosha wa tatu, wa nne si wako, uliporomosha wa pili, wa tatu si wako. Ninatengua, ninatengua titatakorokotoko, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achilia mama huyo, achilia mama huyo. Pepo ya uharabika, pepo ya kuharibisha mimba inaondoka, inakimbia kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inaingia, damu ya Yesu inanyunyuzia, damu ya Yesu yenye nguvu. Ratatadoto tirikatakorokotika rikasakorokotiki. Ninaachilia damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye utawala, damu yenye uumbaji, ni damu ya Yesu Kristo, ndani ya mwana wa kondoo. Asante Bwana Yesu, ninamweka mjamzito huyo, ninamweka Bwana Yesu, kile ule mmea ambao umepandwa haujauweka, ninauongoa kwa jina lako Bwana Yesu. Asante mfalme wa falme, asante. Damu ya Yesu inatosha, damu yake inatosha Bwana Yesu. Mtembelea mama mtasa huyu, analia machozi usiku na mchana, anaingia chumbani anatoa machozi, analia. Bwana, ingekuwa heri muda na saa hii anavyoweka mkono ndani ya tumbo lake, ndani ya kizazi chake, akisema Bwana Yesu anahitaji kuona, anahitaji kukutana na wewe, haujashindwa na jambo lolote. Mimi nina imani na neno lako Bwana. Angalia mtoto wako Maria, mnyoshe mkono. Nani Bwana Yesu weze kumwezesha upate ujazito? Ni wewe peke ulio na uwezo, ni wewe peke, sio binadamu, sio binadamu yoyote, sio mtu yoyote, lakini ninaamini Bwana Yesu, wewe ukisema neno moja juu ya mama huyo mtasa, juu ya mama huyo mtasa ambaye anatoa machozi, anaingia chumbani analia kila mara, anaposikia wanapochekwa, wanaosema unaitwa mtasa, wanapomutesa, wanapomsema vibaya.
Anakulilia Bwana, angalia, sina jua, ninajua, nina imani na neno lako Bwana. Na wengine umewasaidia waliokuwa watasa, lakini leo wanaitwa mama, wamezaa Bwana. Na huyu mama usimupite, usimupite, usimupite Jehova, usimupite Jehova. Anatoa machozi, anakutegemea kila mara Jehova. Angalia damu yake mwingilie Bwana, angalia msingi uliopangwa na ule mwovu shetani, ukauongoe, ukapande baraka zako Jehova. Nina imani na neno lako, nina imani na damu yako. Damu yake ndiye kutenda makubwa na majabu, damu yake ndiye kutengeneza, itengeneze sasi, itengeneze mama huyo, imuweke huru. Damu yako Bwana Yesu umwezeshe rasatito titatatatototo rikatakasako rakatikisiki rapasiko rokotikisarakatako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mama huyo, asante mwana kaya pisirikataka, asante rokosoroko tirikisirikatako. Asante kwa wale atakapoweza kupata mimba, asante kwa yule atakapoweza kupata ujauzito, asante kwa yule atakapoona mtoto naye ambaye kwa ameteseka, ambaye kwa naria, alikuwa anatoa machozi kila mara. Nina imani na neno lako, pokea sifa na utukufu na heshima. Asante Mungu wetu, asante Mungu wenye nguvu na mamlaka. Ninawaleta watoto wako wengine wanaoteswa na magonjwa, hakika wameweka mikono yao, wanaweka waliohitaji amani, wanahitaji kufanikiwa. Bwana anateseka na magonjwa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya mafigo, magonjwa ya mahini. Huyu aliyo katika hoi, aliyotuma mahitaji yake, Bwana futa magonjwa na wamutesa. Gusa huyu aliyoweka mkono wake, huyu amewekewa mkono, haijalisha kana pumulia mipirani, haijalisha katika muda na saa yaje tikisi, lakini nina imani na damu yako Bwana Yesu. Huu ni wakati wa kuenda ukausha vidonda vya kansa, ni wakati wa kuwatembelea wagonjwa. Damu yake kadondoke, ponya roho na mwili Bwana Yesu. Damu yako nina imani inapenda kudondoka, inaponya, inaendelea kupita hapo hospitalini, inapita mahali unapolala, inapita ndani ya ruwavuni mwako, inapita ndani ya tumbo lako, ndani ya tumbo lako, inapita damu ya Yesu, inatengeneza, tengenesha roho yake, rudisha tena kwenye mahala palipokuwa, rudisha Bwana. Kuna roho ambayo zimeshuka, kuna ambayo imepanda sana, unganisha Bwana Yesu, tengeneza. Wewe unaoamuru, una uwezo Jehova, mwongezee damu binti huyo, mama huyo, kijana huyo anaoteswa na kupungukiwa damu, usinyamanze kimya. Aliyosumbuliwa na aliyokuwa na matatizo ya mahini, aliyokuwa na tatizo ya kifafa, Bwana ukalipuze shetani yule, pepo ile kamtoke muondoke. Bwana endelea kugusa walio wagonjwa, endelea kugusa mguu wa mama huyo, wa baba huyo, kijana huyo, gusa tumbo la mama huyo, kijana huyo, binti huyo, gusa tumbo ya mtoto huyo, gusa kichwa chake, gusa mafua yake. Damu ya Yesu endelee kutenda, damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inaponya. Nguvu za ibilisi zinakatika, kamba zinaanza kukatika, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, shetani anaachilia, anaondoka, nguvu za kichawi zinaondoka, nguvu ilikuwa unateseka, unasikia vitu vinatembea ndani ya mwili wako, inateketea, inateketea, inateketea. Ninaviteketeza kwa damu ya Yesu, ninavifuta, navifuta kwa damu ya Yesu. Rakasantoroko tirikatato tirikasanto, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta. Angalia yoyote aliyo ndani ya tumbo lako, ndani ya ruavoni, unatulia, mwili unatulia, unakuwa na uhuru, unakuwa na amani, unaanza kupumua salama, unaanza kusimama, unaanza kuwa na furaha kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa kumponya mtoto wako, asante kwa kumgusa, asante kwa kumponya, endelea kuwaponya, asante kwa kuwaweka huru, na usinyamanze kimya tena. Ninawaletea wanahitaji amani, wanaohitaji kazi, wanahitaji amani ndani ya ndoa, ndani ya familia zao, ndani ya ofisini. Bwana usinyamanze kimya, tembea Bwana Yesu, mkono wako sio mfupi, rudisha amani, rudisha amani ndani ya ndoa ya mama huyo, ndani ya ndoa yake, murudishe amani. Angalia wanahitaji uhamishaji, wanahitaji uhamishaji Bwana, simamia uhamishaji Bwana, una uwezo, kazi zote ni zako, viongozi wewe ndio unawaongoza, wewe unatawala mbinguni, duniani, vilindini na chini ya baharini. Ni wewe Mungu, hakuna Mungu mwingine. Wewe ndio unaleta amani, unaitwa Mungu wa amani, uleta amani ndani ya familia hiyo. Wewe ndio una uwezo, kazi zote ni zako, kazi zote ni zako. Saidia kijana huyo, saidia mama huyo, anahitaji kazi, anahitaji kazi, anahitaji uhamishaji. Wewe ni Mungu Baba, usinyamanze kimya, anakulilia usiku na mchana. Bwana, mapenzi yakatimilike, Kwa uwezo wako, kwa mamlaka yako, tawala. Anahitaji Baba uchumi wake, uchumi wako umezama, anahitaji Bwana ingilia, ukamsaidie Bwana. Amekuweka mbele, amekuanzisha kampani yake, angalia aliyokuongo, anaongoza, anaomba asimamiwe na wewe, umuongoze katika uongozi kusimamia binadamu. Bwana uonekane wewe, anahitaji uonekane ndani ya ofisi yake. Bwana endelea kutenda, endelea kuonekana, endelea Bwana, usinyamanze kimya, leta amani, ushirikiano, leta uelewano ndani ya watoto wako. Vunja pepo ya kahaba, vunja pepo ya kuvuta mabangi ndani ya watoto wake, ndani ya watoto wake, pepo ya ulevi ikaondoke. Watoto wamheshimu, waheshimu wazazi wao, warudie kuwaheshimu, warudie kuheshimu waliokuwa na kutukanana. Natangaza pepo ya matusi ndani ya mama, ndani ya binti huyo, ndani ya mtoto huyo kijana, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninanyunyuzia damu ya Yesu ndani ya midomo yake. Pepo ya matusi naiangamiza kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante Mungu, pokea sifa na utukufu na heshima na vyako. Asante kwa wale ambao umewaponya, umewajalia neema, umewajalia Bwana, unaenda kuwajibu, unaenda kuwafungulia milango. Asante, utukufu na heshima ikakurudilia wewe Baba, hakuna mwingine, ni wewe tu. Nami niko chini ya miguu yako, niko kwa ajili ya utukufu wako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo tena. Basi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale anayokutendea. Unaweza kuona ni jambo la kawaida. Unavyoona unapona, unavyoona unapokea uponyaji, ulikuwa ujitikise, unavyoona ulikuwa unakuwa mtasa, umepata ujazito. Usinyamanze kimya, mshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili yangu, mpe ushukurani Mwenyezi Mungu ambaye anakusaidia na jibu. Wewe ambaye umepona, umepata kazi, wewe ndio mtukuze Mwenyezi Mungu, mshuhudie makuu na maajabu anayoyatenda, ili shetani aangamie, aone kama misingi yake inaendelea kuanguka, na utukufu wa Mwenyezi Mungu unazidi kuonekana juu ya watoto wake, ili wengine waendelee wamwendee Mwenyezi Mungu, wajue kwamba tuna Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, alivyotenda zamani na ndivyo anatenda na sasa na hata milele. Usisahau kwamba Mungu anakupenda kila wara, hivyo hivyo ndivyo anakupenda, na uzidi kutafakari kujenga nyumba yako mbinguni, ili ikikamilika uweze kwenda. Omba tena Mungu asikuchukue, asiondoe roho yako, pumzi zako, kabla nyumba yako haijakamilika mbinguni. Basi kama vile Mungu anavyopenda mtoto wa Mungu, na mimi ninakupenda, nikutakie wakati mwema, nakutakia kila heri katika shughuli zako zote. Mungu akubariki. Tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu.